Lengo kubwa ni kumuona Mwenyezi Mungu. Sasa kuna faida gani wewe ufungiwe safari, utolewe huko utakaotolewa, kisha usimuone ule mkubwa?
Mhm.
Faida ya safari nini? Safari ile ilikuwa ni kwa sababu hasa na kuita njoo. Mwenyezi Mungu mtume alimuona. Na suala la kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeambiwa sisi, mtume alilipata, alimuona Mwenyezi Mungu. Ushafahamu?
Naam.
Mtume aliyemuona Mwenyezi Mungu, aliona pepo Mwenyezi Mungu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa mambo mengi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumuombe Mwenyezi Mungu, wale waumini siku ya Kiyama tutapewa zawadi kubwa ya kumuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Kweli.
Hapa duniani lakini siku hiyo sasa ya Kiyama Mwenyezi Mungu atafungua, tutamuona Mwenyezi Mungu kwa macho yetu, tutamuona Allah ndiye huyu siku ya Kiyama. Lakini mtume tayari ashapewa na Mwenyezi Mungu, alimuita na akamuona. Shafahamu eh? Naam.
Huyu ako na hasira sana. Sema kuhusu miziki, siku hizi watu wanapenda miziki sana, hata kwenye harusi ni miziki badala ya Qur'ani. Na mustad, ningependa unieleze uharamu wa nyimbo hivyo nagma. Sema kikomo.
Kwa kweli masala ya music imekuwa ni too much, naweza kusema namna hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupatia nafsi, ametupatia nyoyo, na hizi nyoyo za shuza zimekuwa na ushawishi mkubwa sana, zimekuwa na ushawishi mpaka zile nyoyo zimefinikwa na mambo mbalimbali, mpaka ile dhikri inakuwa inapata tabu kupenya mpaka ingie katika moyo.
Mhm.
Ile Allahu Akbar, la ilaha illallah, subhanallah, ikitaka kupenya katika moyo, ikifika pale inakuta ule moyo umezungukwa na music na unafahamu eh? Mpaka ule moyo umesusua, umeganda ule moyo.
Nafahamu.
Hii ni hatari sasa. Muislamu lazima, jamani, tupunguzeni wala tuache kabisa mambo ya music.
Mhm.
Music mara nyingi unakuta inaleta inakaribisha machafu mingi, inakaribisha machafu mingi sana, inaleta mambo ya mtangamano baina ya wanawake na wanaume.
Kweli. Naam.
Na unakuta watu leo siku hizi hawajali, bali unakuta harusi zinaposomwa Qur'ani, basi watu hata hawana hamu nayo Qur'ani.
Hapo inafosisitiza.
Lakini Qur'ani ikishamalizika, mambo ya Qur'ani ikishamalizika, sababu aingie fulani, kama ni huyo mwimbaji aimbe nyimbo fulani, kila mmoja utakuta mzuka ushampanda.
Naam. Kuna harusi moja imepita hivi kubwa sana Mombasa, mpaka walialika wasanii wakubwa, sijui kama umeisikia
Na ni kitu ambacho kwamba ni cha kusikitisha kwa kweli, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma na ni mwadilifu katika mambo yake, na anajua anayopitisha.
sana. Mhm.
Shafahamu eh? Kwa hivyo hatuwezi kuhukumu zaidi, lakini yeye Mwenyezi Mungu anajua anayoyapitisha. Kitu ambacho kwamba ni wasia kwa Waislamu, jaribuni sana katika majumba yetu, majumba ya stawali music, sababu zile music zinakaribisha mashayatini, mashaitani ndio wanakuwa wanaotawala katika majumba yetu.
Mhm. Kweli. Mhm.
Nyumba hausikii Qur'ani ikisomwa, ni music ndio unasikia.
Wengine wanasema siwezi lala bila muziki.
Hapo ndio hatari, ni moyo ushafinikwa. Kwa sababu mtu anaposema hivyo ni kwamba ule moyo umefinikwa mpaka ile dhikri ikitaka kupenya inapata tabu sana, inarudi.
Mhm.
Moyo wa Muislamu ni ule ambao kwamba unakuwa wazi.
Mhm.
Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Qur'ani ikisomwa inakuja inataka kupenya, inaingia katika mifupa na damu mpaka inataka kupenya kwenye. Sasa moyo unapokuwa wazi inapenya vizuri, inafinika ule moyo. Ikifinika ile dhikri, ile moyo wako, ndio unakuta moyo unakuwa na utulivu na umakinifu. Ndio ile tunaambiwa ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, Ni kwamba tayari ishapenya ile dhikri, ishaingia katika moyo. Lakini sasa moyo kama umezungukwa na mamusic na midundo na nini, moyo kama ule unaganda, na ukiganda sasa hausikii la kheri wala husikii mazuri, itakuwa ni mambo ya shari matupu. Na ndipo hapo mtu anaingia katika mambo mabaya, anaingia katika mambo mazito kwa sababu ya ule moyo ulivyofunikwa. Nyumba lazima ziwe na dhikri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ushafahamu, maisha yako mwenyewe lazima yazungukwe na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Tumeambiwa wewe leo utakuta kila mmoja katika watu wengi ambao unakuta mtu aliotanguliza mambo ya music na manyimbo na anaepuka dhikri ya Mwenyezi Mungu, muangalie ako na dhiki fulani, ako na msongo wa mawazo, ako na dhiki ya moyo, hataki kusema tu, lakini ndio unakuta kwenye mitandao mara washakwazana, mara washavurugana, mara kila mmoja mapesa, lakini anakuwa na dhiki ya kuyatumia mapesa kama yale.
Wanasema heartbreak.
Aha, sasa ni kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alitoa ahadi, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka.
Ehe.
Ukiwa utapuuza dhikri ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakupatia maisha ya dhiki.
Aha.
Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, alituambia ukipuuza dhikri ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa maisha ya dhiki. Mimi niko na hela bwana, niko na pesa, tajiri mkubwa mimi. Mimi nalipwa milioni 100, mimi nalipwa milioni 20, mimi nalipwa. La, maisha ya dhiki si lazima ukuwe huna kitu.
Mhm.
Unaweza ukawa na kitu lakini ukawa maisha ya dhiki. Ni pesa mingi lakini zinakupa dhiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia pesa nyingi, lakini kwa sababu umemwepuka na umeepuka dhikri yake, anakufanya zile pesa zinakuwa ni maangamivu kwako wewe. Hasratan, ni majuto na maangamivu yatakuwa yanakuandama. Mara ukiamka unasikia dhiki ndani ya moyo, na unakuta mtu anakwenda mpaka anatoa pesa zote hizo. Nini? Ni maisha ya dhiki yale.
Huyu anasema na nyimbo ya kimila kama ya kutukuza ng'ombe, ngamia, mbuzi. Naam.
Unajua kuna nyimbo ambazo kwamba zinakuleta karibu na Mwenyezi Mungu. Kuna nyimbo ambazo kwamba zinakupatia yani zinakufanya huna makosa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushanifahamu eh?
Naam.
Sasa kusifu kiumbe kama ng'ombe, wamsifu vipi? Unamsifu kama kiumbe, unamsifu kama mnyama mzuri ulomlea, ama unamsifu kama nani? Tusiwe ni kama mabaniani wanasifu ng'ombe kwa sababu ni wanaabudu wao.
Mhm.
Unafahamu?
Naam.
Ikifika hapo ni makosa, ni haramu na ni shirki.
Kubwa.
Lakini kama ni nyimbo, wamwimbie, kwa sababu kuna wanyama wengine ukiwaimbia wanasikia raha, ndio wanakwenda, kama ngamia na wengineo, unakuta ukimwimbia ndio anapata mwendo mzuri, unaona eh?
Naam.
Lakini kuna nyimbo ambazo kwamba zitakupelekea katika shirki. Ufai Muislamu. Kwa nini ujiingize huko? Ingia katika mambo ya kumtaja Mwenyezi Mungu, nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu, nyimbo ambazo kwamba ni za kumswaliani, nyimbo za kufanya wewe moyo wako ukuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Tukifunga funga ni masaa imetuacha.
Naam.
Assalamu alaikum, ni mimi Abubakar. Mbona haifai Muislamu kuoa asiyekuwa Muislamu? Sababu ni gani?
Sisi Waislamu tumefundishwa kwamba unaweza kumwoa Mkristo ambaye ni Mnaswara, si Mkristo huyu wa kubatizwa. Maanake kuna Wakristo sampuli mbili. Kuna Mkristo wa kubatizwa akatiwa kwenye maji kisha akatolewa, huyo wa kubatizwa asili yake anaijua yeye mwenyewe, lakini basi tu amepatikwa, Kiswahili hicho, ama amebandikizwa, akatiwa kwenye maji, akaambiwa bwana, kuanzia leo ni John, eh? Kuanzia leo sijui ni nani. Huyo hufai kumuoa,
Hufai kumwoa.
hufai kumuoa ila mpaka asilimu. Akisilimu unamuoa. Lakini kuna yule Mnasara Mkristo ambaye kwamba si mtu wa kubatizwa, ni asili yake na ni silsila yake ni Mnaswara. Kwa hivyo huyu unaweza kumuoa. Sheria imetuambia unafaa kumuoa, akabakia katika Unaswara wake na wewe ni Muislamu. Myahudi, Mayahudi hawa, Myahudi.